Lakini kabla yeyote namkaribisha Abuuyusuf ambaye yeye ametuandalia taarifa za mitandaoni. Mitandaoni kuna nini? Kama kawaida Abuuyusuf tunaye hapa, yeye atatupitisha kule hatua kwa hatua kilichojiri katika mitandao. Abu, karibu sana.
Shukran. Asante. Leo niite Abuuyusuf mshindi.
Abuuyusuf mshindi eh?
Mshindi. Niko na washindi.
Washindi hata mimi ni
Hata Ulama naye ni mshindi.
Ulama naye mshindi.
mshindi.
Kwa tunapongezana bwana. Tunapongezana.
Wasiokuwa washindi wameondoka?
Umeondoka?
Mshindi alikuwepo mmoja tu.
Mmoja alikuwepo.
Mmoja alikuwa mshindi.
Alikuwa mmoja.
Kati ya wale wawili waliotoka, mmoja mshindi.
Asema huwa ana huruma kidogo kwao, akaamua kuondoka naye.
Mmoja mshindi.
Kuweka mambo sawa kidogo.
Chelsea itaniulia marafiki.
Abu.
Unaweza kujitundika huko.
Chelsea itaniulia marafiki.
Hatari kweli kweli.
Sawa, shukrani Ulama. Tuanze kuangalia yale ambayo yamechomoza mitandaoni. Jina langu ni Abuuyusuf kama ulivyotambulishwa hapo. Na katika mitandao ya kijamii kubwa zaidi ilikuwa jana ni uteuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo alimteua naibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Huyu ni Hamis Mohamed Mwinjuma, ama unaweza kumuita Mwana FA kama watu wanavyomfahamu. Sasa kupitia ukurasa wa TFF na Ligi Kuu, wao walimpongeza kwa uteuzi huo na wakamkaribisha katika wizara hiyo kama ambavyo unaona hapo. Hamis Mohamed Mwinjuma kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, wakimpa hongera zake. Sawa. Tukisalia hapo hapo kwenye kwa maana kwamba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, hii ni wizara maalum kwa ajili ya masuala mazima ya michezo, utamaduni na sanaa. Na katika ukurasa huo pia huona taarifa kuhusiana na waziri Pindi Chana ambaye alikuwa na mpongeza mwanariadha Felix Simbu. Unakumbuka Simbu? Na moto wake.
Mwanariadha alikuwa hatari sana Felix Simbu.
So mchezo. Yeah.
Ni miongoni mwa wanariadha ambao tukiwazungumzia ama tukizungumzia ile marathon au wanariadha ambao wamekuwa wanafanya vizuri ni huyu Simbu.
Simbu kabisa. Na jana juzi ilikuwa bila shaka, na kama unavyoona katika pongezi hizo za Waziri Pindi Chana, anasema kwamba anatoa pongezi kwa mwanariadha wa kimataifa Felix Simbu kwa kushika nafasi ya tatu katika mbio za Osaka Marathon kilomita 42 zilizofanyika Februari 25 nchini Japan. Amekimbia kwa muda wa saa 2 dakika 6 na sekunde 19. Huyu ni Felix Simbu, kilomita 42.
Kilomita ngapi hizo? 42.
Sio mchezo huyo.
Masaa mawili. Yaani tunazungumzia kilomita 42 City Center mpaka Kibaha.
Juzi nilikuwa naona marathon moja hivi imefanyika huko Moshi. Watu wamekimbia wakaanza kuomba bodaboda.
Okay.
Yaani mtu yuko njiani anabeba boda boda.
Washu, simama.
Tunaomba lift kwenye defender.
Simama bana.
Ile ndio maana unaambiwa unakaribishwa katika mbio za namna ile afu unakuwa na nauli yako mfukoni.
Yakikushinda tu bodaboda iko wapi?
Akikushinda tu hapo unageuza.
Bana nipeleke kituoni huko. Alafu ikifika unaomba medali ya kilomita 21 half marathon nimemaliza.
Unaona, piga picha kabisa na kilomita 21.
Bwana, nilimuona pia alikuwepo Raymond Nyamwira wa Azam News.
Alikuwepo.
Piga 21, sio mchezo.
Kapiga 21. Si mchezo.
Anasema tuna watu humu. Tuna watu.
Unaona? Wakimbiza upepo?
Wapo.
Wapo wengi, wapo wengi. Wapo.
Wapo. Kule UFM yupo Mohamed Mchokoleka, Chox Tanzania.
Mohamed Mchox. Yeah, Mchokoleka. Mchox Tanzania.
Na
Na anapiga kweli kweli.
Nishakukimbia naye kilomita 5. Nilikuwa na nauli yangu mfukoni.
Nasikia.
5 kilometers.
Sawa, hebu tu
alikuwepo ile kipindi cha showcase yule IK.
IK naye anakata upepo.
Anakata upepo nimeona
Naona nani amemvuta vuta pia hata TC naona.
TC naye.
Amemvuta pia. Sawa. Mechi ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Singida Big Stars wenyewe walikuwa wanazungumzia kuhusiana na mechi ya leo ambayo itawakutanisha dhidi ya Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar.
Na katika mchezo huo wenyewe unaona taarifa yao nakwambia kwamba kata tiketi mapema uwanja wa nyumbani CCM Liti, itakuwa majira saa 10 jioni, tukazisake hizo alama tatu kama walivyoandika wenyewe Singida Big Stars kupitia ukurasa wao huo rasmi kabisa wa Twitter.
Saa 10.
Unajua picha iliyotumika umeiona?
Taarifa
Picha leo.
ya bwana mdogo Kibabage.
Nickson Kibabage. Huyu ni mchezaji ambaye kalelewa kwenye kituo cha Mtibwa Sugar. Na kasajiliwa msimu huu akitokea Mtibwa Sugar kwenda Singida Big Stars.
Okay.
Kwa hiyo kwenye posta hapo Singida wamemweka Nickson Kibabage.
Kama uchokozi fulani
Kibabage. Na anaanza unajua katika kikosi cha Singida cha Mwalimu Hans.
Anaanza. Yani unajua kwenye vitu ambavyo vilikuwa vinashangaza, amefika na anaanza kikosi cha kwanza, ambapo upande una Shafik Batambuze, upande una Jaffa yule somebody ambaye ametoka Yanga, mlinzi wa kushoto.
Nani Paul Godfrey Boxer yupo. Na toka ameingia
Boxer kulia, sasa huyu beki wa kushoto.
kuna Juma Abdul Jafari kulia pamoja na Boxer. Huyu moja kwa moja toka ameingia Singida Big Stars, nafasi ya Shafiki Batambuze yeye amechukua nafasi, anacheza Nickson Kibabage. Lakini wakati mwingine mwalimu anamtumia kama wingi upande wa kushoto.
Winga.
Sawa, tuendelee ama bado mnamchambua?
Tuendelee.
Tuendelee.
Bana, kuna zile milioni 5 ambazo zinatoka kila goli milioni 5, kila goli milioni 5 fulus.
Flus.
Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Simba Sports Club wenyewe walikuwa tuseme wanapokea na wanamshukuru pia Rais Samia Suluhu Hassan.
Mzigo huo.
Kama unavyoona habari picha hapo, yupo Gerson Msigwa, huyu ni msemaji pia lakini ni mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, akiwakabidhi hizo milioni 5 Simba Sports Club. Na katika ujumbe wa Simba wenyewe wanasema kwamba asante rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa zawadi ya shilingi milioni 5 kwa goli moja ambalo walilipata ambalo lilifunga katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Vipers na kuibuka na ushindi, na wanamwahidi pia kufanya makubwa katika michuano hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa huo rasmi kabisa wa Instagram wa Simba Sports Club. Lakini tukisalia katika michuano hiyo ya kimataifa hivi sasa tuangalie upande wa Young Africans ama Yanga kama wanavyotambulika. Anasema Ali Kamwe huyu ukurasa rasmi kabisa wa Instagram anasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi muhimu ugenini na kazi wamemaliza uwanja wa Mkapa, itakuwa ni shughuli nyingine pia panapo majaliwa. Huyo ni Ali Kamwe kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Yanga kupitia ukurasa rasmi kabisa wa Instagram wa kwake. Na nilipenda ujumbe huu ambao unafuata hivi sasa, unaomhusu afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe. Ujumbe ni muhimu sana. Anasema kwamba msemaji wa serikali yetu tunakuomba utuhakikishie anakwambia tunakuomba tufikishie salamu kwa Rais Samia, sisi wana michezo. Anasema kwamba wanamichezo wanaomba kwamba kwa hisani kabisa timu mbili za Majimaji ya Songea pamoja na Tunduru Korosho nao waone katika ule mkono wake ule wa shilingi milioni 5 5 zile za Simba na Yanga, lakini pia waangalie hawa kwa sababu wako Dar es Salaam kwa sasa, wiki mbili tayari washamaliza, hali ni ngumu kweli kweli. Majimaji ya Songea na Tunduru Korosho. Huyu ni Hashim Ibwe kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa anaombea hiki. Mimi nimependa hiki kitu kwa sababu ukiachana tu na masuala kwamba tunatoa hamasa kwa timu zetu hizi kubwa katika michuano ya kimataifa, lakini pia kuna timu ambazo nazo zinajikokota huku chini, pengine zingehitaji mkono wa wadau kwa namna moja ama nyingine waweze kunyanyuka.
Sisi ndo kuna ile taarifa, sikumbuki imetoka wapi, mtandao gani, lakini yaandikwa Majimaji hawajaoga siku 5. Yaani wachezaji hawajaoga siku 5.
Maji hamna.
Du.
Sasa ndo hatufahamu shida ni nini.
Wako wapi kwani? Wako da?
Wako dawa.
Wako da, lakini pia Tunduru Korosho tunafahamu
Si wako championship?
championship wameshuka
Wako ligi daraja
daraja la kwanza, daraja la pili.
First League.
la pili, Maji Maji.
First League,
Nafikiri mpaka Tunduru Korosho pia, si ndio? Wote wako sehemu moja.
yeah. First League. First League.
Yeah.
First League. Du, hali taabani.
Hali si hali.
Hali si hali. Kwa wadau pengine kwa namna moja ama nyingine bila shaka mmeliona hili na mtaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine waweze kutoka hapo. Tunduru Korosho pamoja nao Majimaji ya Songea. Sasa tuhamie kwa upande wa washindi. Tunazungumzia washindi hapa. Hawa ni Manchester United. Jana kulikuwa kuna kipute kilipigwa kupitia AzamSports1HD, ulikishuhudia hapo kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Katika kila ambacho kimefanyika, mabao 2-0 dhidi ya Newcastle United. Manchester United wanashinda taji lao la kwanza tangu 2017 chini ya Erik ten Hag, na katika taji lile la 2017 ilikuwa ni UEFA ndogo unaweza kaita hivyo, wengine
Europa.
Europa.
wengi Europa walichukua chini ya Jose Mourinho, na 2023 tayari ni washindi mpaka sasa wa Carabao, lakini kumbuka Man United bado ipo katika zile mbio za FA, lakini pia huwezi kuwa rule out ama huwezi kuwatoa katika zile mbio za ligi kuu ya pale Uingereza, lakini pia huwezi kuwatoa katika mbio za kuwania taji hilo la Europa ambalo mpaka sasa wameingia katika hatua ya 16 bora.
Yeah. Jose Mourinho, yeah.
Lakini hatujaishia hapo tu. Jana katika mchezo wao dhidi ya Newcastle United upande wa pili, De Gea alikuwa na historia yenyewe ya kipekee ambapo amekuwa golikipa wa kwanza wa Man United kuwa na clean sheet ama kutokuruhusu mabao katika michezo 181 akipita rekodi ya alikuwa ni
Peter Schmeichel.
Peter Schmeichel, yeah. Nimefananisha na mwanae Michael Schmeichel na
Kasper Schmeichel.
Peter Schmeichel.
Kasper Schmeichel, yeah. Sawa, Peter yeye alikuwa na clean sheet 180, lakini kwa Peter Schmeichel
Peter Schmeichel wakati kwa United.
Yes.
wakati yuko United 180.
Hatari Manchester hiyo.
Hiyo Man U ilikuwa ishikiki hiyo.
Ulama anaweza kalia jamani hapa.
Peter Schmeichel.
Anaweza kalia.
Hatari sana.
Ulama amemkumbusha.
Anaweza kalia, umemkumbusha mbali. Sasa mtu unajua mtu akishaanza kusema hatari sana unajua chozi lipo karibu.
Sawa sawa. Peter yeye alikuwa na clean sheet 180, lakini kwa De Gea amekuwa na clean sheet 181. Sawa, tuangazie taarifa nyingine hapa hapa tukisalia jana katika Liga, ligi ambayo inaonyeshwa kupitia chaneli ya Azam Sports 3 HD. Ukipitia chaneli hiyo pia ulishuhudia mchezo wa PSG hapo jana, lakini miongoni mwa taarifa kubwa katika mchezo huo ni kuhusiana na Kylian Mbappe kufikia ile rekodi ya Edinson Cavani ya mabao mengi zaidi katika klabu hiyo akiwa na mabao 200 mpaka sasa akitumia michezo 247, na tofauti na Cavani ambaye alitumia michezo 301 kufikisha hao mabao 200, na bila shaka Kylian Mbappe ana nafasi kubwa ya kuwa mfungaji bora muda wote wa klabu hiyo ya PSG, ambapo mpaka sasa ana umri wa miaka 24 tu na tayari amefikia rekodi hiyo ya Edinson Cavani ambayo iliwekwa miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma.
Anahitaji bao moja.
Anahitaji bao moja tu kuvunja rekodi hiyo.
Yaani Kylian Mbappe anahitaji bao moja kuweka rekodi yake.
Kuvunja rekodi yake.
Tayari kashafika kwenye rekodi ya Edinson Cavani, rekodi ya ufungaji bora wa muda wote wa PSG.
Kwa
Ukiangalia PSG ujue Cavani yeye alivunja rekodi ya Zlatan
ana deserve.
Ibrahimovic.
Ibrahimovic.
Yeah.
Ya kwa kipindi ambacho alicheza PSG ndo alikuwa top scorer muda wote. Kwa hiyo Edinson alipoingia pale akaenda naye akavunja.
Akavunja akaweka kwake.
Na.
Ya, lakini kwa umri wa Mbappe miaka 24 unaona kabisa anampa shida ambaye atakuja kwa miaka mingi hapo baadaye kuja kucheza PSG, kuona kwa namna gani.
Na sasa kwa miaka mingine inayofuata. Sawa. Sasa tuangalie Formula 1 kupitia ukurasa rasmi wa Formula 1 kule Instagram wametuonyesha mara baada ya kuisha pre-season. Unajua Formula 1 nayo ina pre-season zake. Kwa pre-season imeisha, na katika pre-season hizo kulikuwa na rekodi mpya ya unasema kwamba lap ambayo ilifanyika kwa muda mfupi, ule mzunguko, lap ni mzunguko, yaani ukipiga kuanzia pale kwenye mnapoanza kushindania, mkizunguka mkarudi pale tena, hiyo ni lap namba 1. Kwa hiyo sasa ni timu gani ambayo ilitumia muda mfupi zaidi kuzunguka mpaka kumaliza?
Kuzunguka pale mpaka kufika pale.
Ndio hapo kwenye renki zenyewe unavyoziona. Red Bull bado wameendelea kuwa wababe kwa msimu wa tatu huu wakiwa wametumia dakika 1 na sekunde 30
Na mzunguko wake dakika 1 na sekunde 30 kutoka pale ulipotoka mpaka kurudi pale.
kuzunguka. Na kumbuka lap moja inaweza si chini ya kilomita 5.
Inakuwa ni si chini ya kilomita 5.
Zile kilomita ambazo umezikimbia ulama.
Yani
Zile ambazo umekimbia 5.
Watu wanatumia dakika moja.
5 hizo ulizokimbia, alafu mtu anazunguka, yani si chini, nimezungumza.
Si parefu, si padogo. Kumbe nilikimbia kilomita ndogo.
Kwa hiyo unaweza kaa 6, zinaweza kaa 5 point ngapi au 6 point ngapi, kwa sababu nakumbuka wanasema lap ndefu zaidi ni ile ya Ubelgiji kwenye Belgium Grand Prix yenyewe na kilomita 7.1.
Kilomita 7.
Yani kwenye ile cycle tunazunguka ile yote ni kilomita 7, na wanazunguka si chini ya kilomita 300 point something.
Na hii ambayo hebu umesema ni kilomita 5, lap moja kilomita 5 ambayo mshindi ametumia dakika 1 na sekunde 30 tu.
Na sekunde 30. Yaani wamezidiana tu points hizi za pembeni hizi.
Kilomita 5 hiyo.
Hizi milliseconds
So Mercedes nao wametumia dakika 1 na sekunde 30 hivyo hivyo. Alfa Romeo, hao ndo wamewashangaza wengi, hata wanao comment hapa unaona Alfa Romeo ameingiaje top 3 hapa. Ferrari hawajaanza vizuri sana, Alpha Tauri pia hawajaanza vizuri, Haas wapo katika nafasi hiyo ya 6, na kwa upande wa Aston Martin wenyewe wanajikongoja. McLaren wako hapo na Williams, na anayeshika nafasi ya mwisho ni Alpine wakiwa na wenyewe wana dakika 1 na sekunde 32. Unajua nimeleta hii kwa sababu mara baada ya kumaliza mwezi huu, wiki ya kwanza, wiki ijayo tutakuwa tutaanza Tutaanza ile mizunguko ya Bahrain Grand Prix inaanza pale tarehe 5 kitapigwa pale na tutajua nani washindi katika michuano hiyo.
Ya mwezi Machi
Sasa tuangalie kupitia ukurasa huu rasmi kabisa wa motorsport.com wenyewe walikuwa wanatuonyesha Max Verstappen, huyu mshindi mara mbili wa michuano hii ya Formula 1, ambapo msimu uliopita na msimu wa juzi alishinda yeye. Sasa pengine anaweza akachukua mara tatu mfululizo, huwezi jua, na anaweza kaingia katika orodha ya washindi wengine wa zamani akiwepo Jack Brabham, lakini yuko Jack Stewart, Nick Lauda, Nelson Piquet, Ayrton Senna, hao wote ni malegend wa mchezo huu na pengine naye anaweza akaingia katika orodha hiyo, huwezi jua kama kitatokea hicho. Sawa. Kwa upande wa tennis tuangazie nyingine. Tennis wenyewe walikuwa na mshindi mpya jana katika Dubai, ile ni Dubai Open unaweza ukaita kwa upande wa wanawake, ambapo mshindi huyu ameshinda kipekee kwa sababu amemfunga mchezaji namba 1 ambaye ni Iga Swiatek katika fainali hiyo, akamfunga mchezaji namba 2 katika hatua nusu fainali, huyu ni Aryna Sabalenka, na akamfunga Jessica Pegula Marekani huyu katika ile hatua ya robo fainali akamtoa. Wote hawa ni namba 1, namba 2, namba 3 kwa ubora kwa upande wa wanawake, lakini amewatoa huyu ni Barbara Krejcikova ambaye ameshinda hiyo Dubai Open ambayo imefanyika siku mbili zilizopita. Na tukimaliza hapa hapo katika tennis tuangalie Novak Djokovic, yeye kupitia michuano ambayo anacheza ATP na tayari ameweka rekodi mpya ambapo anakuwa mchezaji wa kwanza aliyekaa muda mrefu katika nafasi ya kwanza kwa upande wa wanaume ambapo amekaa wiki 378, tofauti na wachezaji wengine. Huu ni Novak Djokovic ambaye ni mchezaji namba 1 kwa upande wa wanaume kwa sasa, na hivyo ndivyo tulivyokamilisha mitandaoni ya leo. Au mnanidai?
Umetuletea habari nzuri sana za mitandaoni leo Abu.
Au mnataka nimalize na Manu ili niwachie cha kusema?
Wazee wa nani waachie hapo, tuachie washindi, yani tuko hapa wote washindi.
Washindi.
Washindi tuko hapa.
Ili mpate cha kusema.
Kwa sababu mchezo ulikuwa na mambo mengi. Ujue kwa kuambia watazamaji wa viwanjani, Newcastle na United mara ya mwisho zilicheza fainali ya FA Miaka 24 iliyopita.
Miaka 20 iliyopita.
Kina Alan Shearer yupo hapo.
24 sasa.
Yes, yani unazungumzia msimu ambao United walibeba treble, makombe matatu. 98 99.
Lakini sasa hivi quadruple ipo eh?
Yes, ile finali goli alifunga Paul Scholes na alifunga Ted Sheringham kwa upande wa United 2-0.
Kwa United.
Paul Scholes anavaa jezi namba 18, alivaa jezi namba 18 wakati ule. Sheringham alikuwa anavaa jezi namba 10.
Namba 10. Teddy.
Jana United amescore Casemiro anavaa jezi namba 18 goli la kwanza. Na goli la pili amefunga Marcus Rashford anavaa jezi namba 10.
Jezi namba 10.
Kwa hiyo ni kama yani wamepesti na kupesti miaka 24 iliyopita.
Wamepesti, wamekopi na kupesti.
Sio mchezo.
Hao ndio United.
Sio mchezo. Tuko vizuri.
Tuko vizuri United. Lakini yote kwa yote tunasema sisi tunaombea Tunduru Korosho
Wanamaliza ukame wa miaka 6.
Tunduru Korosho na
Tunduru Korosho,
na
Majimaji.
Majimaji, Songea.
Majimaji wanalizombe
Yes, wanalizombe kwa wadau mbalimbali
Wadau wanatuona pia.
waweze kuwasaidia.
waweze kujitokeza na kutoa misaada kwao, kwa sababu hizi ni timu ambazo tunasema tunazitegemea kwa kiasi kikubwa sana kuzalisha wachezaji ambao hapo baadaye wanaweza kutumikia Taifa Stars au kocha anaweza akawaona.
Kabisa. Na Majimaji kama Majimaji wana historia kubwa katika soka la Tanzania.
Majimaji, yes, wana historia kubwa sana
Kabisa.
Ya sana.
kwenye soka la Tanzania hapa.
Abu, tunakushukuru umetuletea hizo taarifa ambazo watazamaji wetu wa viwanjani watakuwa wanajua sasa waanzie wapi katika kuzisaidia hizi timu Tunduru Korosho pamoja na Majimaji.
Kabisa, muhimu.
Lakini pia tumepata elimu moja ya zile mbio za magari. Lap moja ni dakika moja na sekunde kadhaa, kwa hiyo calculate mwenyewe. Hizo ndio taarifa za mitandaoni. Shukrani sana Abu.
Shukrani.
Haya, sisi washindi bwana.
Washindi tu. Washindi tunaondoka hivyo.
Naam, huyo ni abuuyusuf ambaye ametuletea taarifa za mitandaoni na bila shaka umeenjoy kwa taarifa ambazo ametukusanyia hapa.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.